Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Naomba tuheshimiane. Wewe ni mwanamke tu, utabaki kuwa mwanamke. Nyamaza mwanaume anavyoongea. Umenielewa?
Unasemaje?
Nyamaza mwanaume anavyoongea.
Toka, shenzi kabisa. Toka. Toka, hebu toka, toka, pumbavu. Una adabu.
Gato!
Toka hapa, shenzi kabisa.
Gato! Gato. Tuondoke leo hapa kunywa non stop.
Wewe unatembea kama miguu lete mkoba huo. Lete mkoba, mimi ndo mwanaume. Unatembea utafika mbigili. Lete. Nini sasa wewe pombe? Unakunywa pombe wewe? Unajua pombe wewe mke wangu?
Benja, unaita mimi bigiri mimi?
Eh? Unajua pombe mke wangu, pombe hazitaki wanawake ambao ni walegelege. Eh?
Sijui.
Eh. Kaa hapo wewe upumzike dakika mbili, mbili tu mbili. Ukalale. Mbili tu.
Alali mtu. Nimesema kunywa non stop.
Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua network za simu hizi, wazungu wale ndio huwa wanafanya hizo kazi. Sasa wewe ukiweza kubishana na pombe iliyotengenezwa na mzungu, pombe ni mbaya.
Sasa usivue nguo zote hapa.
Sasa nikavulia wapi?
Utakutwa na mama mkwe.
Mama mkwe? Mama mkwe unamjua mama mkwe? Twende tukalale ndani kwanza.
We atakulala nani?
Wewe twende tukalale ndani.
Benja, usilale kile kitanda cha plastiki.
Plastiki kwani plastiki si hatutoshi.
Usilale kitanda cha plastiki, usilale ndani Benja. Uwivu usitapike.
Ngoja niingie ndani kwanza nikalale. Shika koti. Njoo nikwambie kitu.
Benja, mimi nimekwambiaje? Tumevunja masharti mara ya kwanza. Mara ya pili unataka tena uvunje masharti.
Ngoja kwanza nifungue.
Usifungue, tulale.
Wewe unajua unasumbua.
Tulale hapa hapa, nimekwambia tulale hapa.
Unajua wewe mke wangu, mimi ndo nimekunywa pombe nyingi. Unalewa sana wewe. Wapi unalewa? Wewe ndo mimi ndo nakupeleka tukalale. Tutalala chini. Sehemu yetu ya kulala ipo mke wangu, eh?
Tulale hapa. Tulale hapa.
Natapika bure hapa. Hebu nitakutapikia.
Tulale hapa. Unavunja masharti.
Masharti ya nini mke wangu? Unajua hivi vitu havihitaji ugomvi wala hasira.
Mimi hapa uondoke hapa, nimekwambia.
Sasa tutalala wapi? Ha?
Hapa hapa kochi la nguo sio la plastiki.
Sasa ngoja nikatapike kwanza, niende chumbani.
Hakuna. Tapika, tapika.
Nikutapikie wewe.
Tapika. Wewe si mume wangu, tapika.
Twende basi tukalale mke wangu.
Hakuna kuondoka.
Mimi nakubembeleza. Hutaki kubembelezeka mke wangu?
Utakuja masharti.
Kazi ya mwanaume mimi ni kubembeleze. Eh? Nikuimbie nyimbo kidogo. Eh?
Unavunja
Nikuimbie nyimbo kidogo. Tavunja masharti, si ndio? Sasa wewe kama hutaki mimi nikuimbie ka wimbo kadogo kazuri. Kazuri kanyimbo, kanyimbo mke wangu.
twende tukalale.
Wewe.
Elisa bwana, yaani siku hizi unavyojivalia midela kama mtu kweli.
Sasa wewe wakati nikishinda nyumbani tena na vitaiti nijibane. Ah, kula upepo bibi we.
Leo.
Eh.
Ah, mwenzangu.
Vipi Masai ya jambo Kapalalai?
Leo umekosa story shoga yangu.
Ah, sina muulizia shemeji yangu.
Ajambo, atakuwa jambo mwenzangu.
Mbavu. Hata mbona anacheka?
Ah, ndo Spencer bwana, sio mbavu.
Ah, Spencer.
Ajambo.
Ya jambo.
Ah, kingine?
Kingine nakuja taratibu taratibu, mbona nipeleka mputa hivi?
Ya mwanzo anajisikia vibaya.
Eh, pole ndo ukubwa huo. Sasa, si ndo nikakutana na Kapalalai. Nikamwambia
Ukamwambia nini?
una mimba yake. Kafurahije na yani alitamani hata yale mashuka anivulie. Kafurahi kaimba na kwambia nyimbo za
Subiri kwanza, subiri. Umekutana na Kapalalai, umemwambia sijui na mimba yake. Alikutuma nani?
Sandra, naomba nisamehe mke wangu. Najua nimekukwaza, nimekutendea yaliyo mabaya. Nisamehe, mimi ni binadamu. Nisamehe mke wangu. Nisamehe sana. Sikia vibaya.
Unatambua kama yeye ni mnafiki?
Sandra, naomba nisamehe. Najua nimekukwaza, nimekukosea sana.
Kinachokueleza unafiki ni kitu gani labda?
Sio unafiki, nampenda mke wangu.
Mimi mbona hujanikosea kitu? Eh? Wewe unaipaswa kumwomba msamaha na mimi hujanikosea.
Naomba nisamehe. Sandra, naomba nisamehe, nampenda mke wangu. Mimi ni binadamu, nimefanya kwa bahati mbaya. Naomba nisamehe.
Sikia nikwambie, sawa? Mimi sitaki kupigwa magoti, yaani kuchuliwa sitaki. Sawa? Msamaha wako anayestahili kupokea ni na wala sio mimi.
Sandra, mke wangu, kama umemsamaha na kweli.
Sasa hizi ndio unamkosea?
Mimi kama umemsamaha na kweli.
Umenikosea mimi? Umenikosea mimi?
Nisamehe mke wangu.
Tena nisikize nikwambie, Galton, sawa?
Nakusikia.
Kitendo unachofanyia huyu binti, sawa, ni cha udhalilishaji. Hata jela wewe baba unaenda.
Mke wangu, naomba unisamehe. Nakuomba. Sasa mimi naendaje jela tena?
Kwa nini unamfanyia mtoto watu kitendo kichafu?
Aliyekutuma nani?
Alonituma hata hajulikani mwenzangu. Lakini mimi ndo nimekutana naye nimemwambia. Mwenzako kafurahi yani.
Lisa. Lisa, naona unacheza na akili yangu. Wala kwambia ndo kumwambia Kapalalai hayo mambo nani? Na yanahusiana na nini na maongezi yenu? Yaani umekosa cha kumwambia, yani chochote kile mmekosa cha kuongea mpaka unamwambia masuala ya mimba. Lisa, umekuwaje siku hizi?
Ni chambe.
Yaani wewe unajua umeniharibia siku. Hey, sitaki kuamini. Mambo mengine Lisa, sio muda wake. Inakuwa kuwaje mama mpaka unaenda kumwambia wewe kaka hayo mambo? Ah.
Nakutania wewe naye basi nitoka hapo ndo tena ujipanikishe. Unichambe nakutania.
Hivyo una akili?
Na akili ndio sasa wewe hutaki ajue kama una mimba yake ili wewe.
Zinakutosha kabisa? Ah, sio muda wake. Au masuala kumtania tania yametokea wapi sasa?
Muda gani utakamwambia saa ikipinduka au mishale juu chini chini juu?
Mimi ndo najua hayo mengine ya kuhusu. Wewe kwa nini unakuwa unanitania mimi kama bibi yako?
Sina bibi sasa nitafanyaje? Bibi zangu wako mbali.
Ah, kwa hiyo mimi ndo bibi yako.
Nitafanyaje? Wewe nizoee tu.
Hamna mtu anayejua, unajua peke yako. Naomba unisamehe, usiambie watu. Nitafungwa mke wangu, nitakuacha peke yako.
Galton, nisikize nikwambie, sawa?
Sandra, naomba unisamehe.
Galton, machozi ya kinafiki siyataki. Na pia napata picha hata Tausi kilichomkimbiza kwenye ile nyumba ni tabia zako za kishenzi kama hizi. Kwa nini unakuwa mshenzi kiasi hicho?
Tausi ilikuwa mara moja tu.
Ah. Galton.
Tausi ilikuwa mara moja. Naomba niseme ukweli.
Mara moja afu unasema Galton, nitakubutua wewe koko. Nitakubutua. Yaani ama kweli kupata mwanaume zumbukuku ulimwengu popo ndo wewe. Yaani mshenzi sana wewe kaka eh.
Naomba nisamehe.
Kusamea nini? Msamaha wako nataka ukamwombe yule binti na wala sio mimi. Sawa?
Yaani mke wangu kamwombe na kwa hiyo msamaha mke wangu.
Umenisikia? Msamaha ukamuombe na mimi hujanikosea chochote. Tumeelewana? Nataka msamaha ukamuombe na ufanye haraka.
Siwezi kumwomba na msamaha mke wangu, mimi siwezi kumwomba na msamaha. Naomba nisaidie mpaka majirani watasikia anavyolia mtu mzima mimi.
Baby.
Nini? Eh?
Umekuwaje tena leo una matatizo gani?
Nakushangaa unataka nini?
Yaani hilo swala la kuniuliza mimi?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Subiri kwanza usianze kuniambia mambo yako. Kapalai, leo nina surprise yako.
Una?
Nina surprise yako.
Unayeusa. Sema hiyo uliosema basi. Anakusindikiza. Ongea sasa, nakusindikiza.
Nina mimba yako.
Ha?
Nimetoka hospitali nimeambiwa nina mimba.
Hivi unaniona mimi ni mkumbafu ama sina akili ama umeona Maasai huyu ni mtu ya porini porini basi hajui nini ambayo inaendelea dunia hii, kwa hiyo nimshike tu nijue nini ambayo nafanya. Wewe unaweza kuchezea mimi?
Sasa leo una matatizo gani?
Wewe unajua mimi ni mjinga? Ha? Sasa sikiliza, kwa taarifa yako mimi ndo mkumbafu zaidi ya wengine. Mimba hiyo wewe unaye mume wako umeolewa. Umeolewa hujaolewa? Nakuuliza, wewe si unakaa na mume? Si umeolewa wewe? Eh?
Sasa
Nakuuliza wewe si umeolewa?
mimi tu nilikuwa nataka nije nikwambie.
Uniambie nini?
Nilikuwa nataka nije nikwambie ukweli.
Uniambie ukweli, wakati siku nyingine unakuja unatoka unakuja unafurahia tu maisha tu ya hapa tu ya mteremko wa dada, mnapopenda mteremko ganda la ndizi. Mnapenda tu tu. Sasa hii inakutokea pwani. Hiyo mimba wewe utajua yule Mungu na mume wako na mimi uliniongopea. Hiyo mimba inaweza kuwa ni ya baba mwenye mke, sio mimi.
Hamna, hii ni mimba yako wala sio ya mume wangu.
Toka.
Mimi nilikuwa nasubiria tu muda ukifika mimi nitakwambia ukweli.
Muda upi sasa kati muda inakwenda imekwenda mpaka mimi nimejua mimi na hoja niambia.
Nilikuwa nataka nikwambie leo.
Mbona nyewe mtakuja kutuua sisi wanaume nyewe wa mama dada nyewe? Mbona mnakuwa mna roho mbaya hivyo? Hiyo ni roho ya ukatili. Kama uko na mume wako kaa na mume wako. Usiseme hujaolewa kisa unataka kwa kitu kingine udotokee kwenye kitu kingine.
Aya, Kapalai, ushajua ukweli. Lakini sasa na mimba yako. Kwa sababu unacholalamika hapa siwezi kusaidia chochote, mimi tayari na mimba yako na mimba nilionayo sio ya mume wangu.
Sasa kwa wewe sikiliza, hiyo utajua mahali pa kupeleka. Wewe si una mume wako, ile ndio ulikuwa hiyo ndio ya kwake, sio ya kwangu. Tusije tukaumizana hapa.
Ah, kwa hiyo sio mimba yako.
Sasa wewe unafikiria ni kitu gani? Wewe mtu umeolewa, alafu niambie mimi ukweli. Leo nakuja kusema.
Ah, umesema mimba sio ya kwako. Mimba sio ya kwako. Ah, nijibu basi, mimba sio ya kwako. Si ndio hivyo? Nashukuru. Nashukuru sana. Nitajua atakavyofanya.
Utajua utakaofanya.
Si umekataa mimba?
Na wewe si umeolewa.
Na nakwambiaje, uje ulogwe siku moja uje unifuate.
Sasa si sio ya kwangu wewe mimba si unao wewe, kwani naye mimi? Ah, toka. Muda wote nakuangalia unasema wewe mtu umeolewa na hii mimba iko na wewe ya kwako. Sio ya kwangu. Unasema tu hiyo ya kwako. Sasa ya kwako singekuja huku.
Umemkataa mtoto wangu.
Nani?
Haina shida. Na uje ulogwe hata siku moja unifuate unanidai mtoto, utakoma.
Hivi mimba ikikaa kwa mtu si ya kwake?
Sasa mbona ng'ang'ana na kusema eti mimba ya kwako wakati kwenye tumbo yake? Alafu madada wanashangaza. Mtu unamkuta mtu anaye mume yake alafu anang'ang'ania. Mbona nataka kuwa na mume tatu tatu ya nini? Simu ya kwako moja tu inatosha. Mbona sasa mbona leta mambo ya kidangadanga namna hii? Ya kwako, mimba ya kwako wakati mimba ya nao kwende sake.
Bwana nimekuona bicheupe shoga yangu mimi wa ubani mwenyewe. Mzima.
Mzima.
Kabisa. Haya shoga yangu. Kujikuta posta mdomo ukajipa ushenga bila makubaliano ndoni? Ukajitoa hapa mama yangu mpaka kwa Masai kwenda kumwambia mimi nimeolewa nina mimba. Alikutuma nani? Au ndo tushaamua kuanza kuharibiana mapema mapema tu?
Umemaliza?
Sijamaliza ile nilikuwa nahitaji majibu ili niendelee.
Vizuri. Kwanza bibi, yani mwanamke pozi cha kwanza nikwambie. Maana una nisikilize.
Pozi la nini mama?
Si umesema umenipa, si unataka majibu?
Kwani hapa tupo kwenye mipasho? Hahitaji pozi hiyo, mimi nahitaji tu majibu mamangu.
Si unataka majibu? Maana umekuja hapa unaropoka kama bubu kapewa pilipili, tena pilipili yenyewe kichaa.
Nakusikiliza. Okay. Haina shida, yani mimi bora hata ungenipa hiyo pilipili ikaniwasha kuliko wewe uliyewashwa na yasiyojulikana mama, ukaenda kuyasema hayo. Mzigo wangu mama, wewe unabeba wa nini? Eh? Wa nini unabeba shoga yangu?
Kwanza naomba punguza kasi hilo jicho lako maana umenitolea kama tochi ya sungusungu.
Yaani nina haki ya kufanya hayo yote.
Ni hivi? Nisikilize. Masai nimeshamwambia. Tena nimemwambia una mimba, nimemwambia una mume. Huna mimba wewe? Tena nilitegemea yani utakuja utanishukuru rafiki yangu umenisaidia, yani umenisaidia kuondoa mzigo ambao nilikuwa nauwaza nitaupelekaje. Unakuja hapa una haya wewe mtoto wa kike.
Subiri kwanza. Mimba ya nani?
Haijalishi.
Mama, mimba ya kwangu mimi. Mwanaume nilimpenda mimi na mimi mwenyewe na kielele changu kaja kukutambulisha. Ungeniacha mimi mwenye mzigo nikaenda kuyabobwaja huko. Wewe umeenda kumwambia ili iweje?
Lini?
Aya, wewe ilikuwa inakusaidia nini?
Lini na kwa nini? Imenisaidia kwa sababu yani ni kwa umbea, yani unaniwasha, unajua unanikereketa eh.
Hasa wewe umbea gani shogangu? Tumepiga umbea mpaka kwenda kuharibiana.
Kwa
Aya, shogangu, labda nikwambie kitu. Nashukuru kwa kunisaidia, umeshaniharibia.
asante.
Umeridhika?
Sijalizika wala sijaliua. Nitalizikaje jitu ambayo haijakufa?
Kuna lingine? Kuna lingine bado unataka kulipeleka?
Lipi?
Hasa na hisi kilichobaki mamangu.
Ehe.
Nenda na kwa mume wangu na yeye ukamwambie ili uniharibie zaidi mimi nije kulala kwenye pua zako.
Hajarudi, akirudi pia nitamwambia, afu wala usilala kwenye pua, na uwezo wa kukulaza kwangu mwaka mzima. Upo? Eh.
Uwezo unao shoga yangu.
Ninao, nashukuru kwa kulitambua hilo.
Ila ungekuwa na akili timamu, ungekuwa unakumbuka ya nyuma shoga yangu. Sidhani kama ungeenda kuyabobwaja yule yabobwaja, ila nashukuru. Sasa kama ulikuwa unamtaka na huyo Mmasai akamchukue.
Nimchukue hapo nitaenda kuzitandikia wapi zile shuka?
Utajua mwenyewe.
Fuka shaka kwenda zako.
Toka siku ile nimekuita hapa, nimeongea na wewe, nimekuambia juu ya kuhusu mimi kuachana na mume wangu, lakini nashangaa toka siku ile hujanitafuta, hujanipigia simu. Mbona umebadilika sana siku hizi? Au mapenzi tena ndo hamna na mimi?
Unajua Warda, nikwambie kitu kimoja. Nilishakwambia kwamba mimi nina mke. Unafikiri mke wangu nitampeleka wapi? Eh? Unaona jambo linawezekana hili? Mke wangu nimtoe nje nikuingize wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani piga hesabu kwamba eti wewe ungekuwa na mume, alafu mimi niseme achana mume wako uwe na mimi. Ingewezekana hiyo?
Unategemea mtu ana tabia gani?
So, mke wangu ana tabia nzuri.
Mimi hapa sikiliza. Mimi unakumbuka kabisa hata tokea nimeanza mahusiano na mimi na wewe nilikuongopea, najua kipindi kile. Lakini sasa kwa kipindi hichi mimi niko mpweke sana kwa sababu nimeachana na mume wangu na unajua nimeachana naye kwa matatizo gani. Sasa hivi sina furaha kabisa ya maisha, naishi tu naenda huku na nahangaika kusema ukweli. Na siku ile nimekuita, nimekubembeleza, umenikatalia. Nikaona tena kimya, nikajua labda utanifikiria japo unipigie hata simu. Lakini nimeona kimya.
Mimi nitaamini vipi wewe umeachana na mume wako?
Nimeachana naye kabisa, sasa hivi mimi naishi peke yangu.
Mimi sitaki matatizo Warda.
Unahisi ni kitu gani ambacho labda umekosa kwangu? Ni kitu gani ambacho ulikosa kwangu hadi unaamua kufanya kitu ambacho akiingia akilini kwa mtu yeyote yule? Hata jamii inayotuzunguka inahisi kama vile mimi ni mpumbavu. Kwa nini unafanya mambo kama haya, Vivian?
Spencer, najua nimekukosea lakini naomba unisamehe.
Kwa nini umeshindwa kujiheshimu, kujua thamani yangu mimi? Mbona mimi sina hata hisia za kutaka kukusaliti mke wangu?
Kwa nini unakuwa na roho ngumu kiasi hiki? Na ninyi ndio ambao mnasababisha wanawake wanaonekana wote ni malaya.
Spencer, unajua nimekukosea mume wangu. Naomba tu unisamehe. Mimi ni mkosaji. Naomba unisamehe mume wangu. Niko chini ya miguu yako.
Unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho mimi nilikuwa sikutimizii? Unaweza ukanipa sababu za kimsingi za wewe kuamua kubeba mimba, angali wewe uliniambia kuwa mume wangu, ninakuomba tusubiri, tusiwe na haraka ya kuzaa, tutafute kwanza maisha. Kumbe wewe una mambo ambayo unayafikiria kichwani kwako.
Hamna Spencer, nimepitiwa tu, naomba unisamehe. Mimi ni mkosaji, mimi pia binadamu. Nisamehe, siwezi kurudia tena. Na ni kitu ambacho tayari kimeshatokea mume wangu.
Mimi sitaki matatizo kugombana watu. Hizi ngozi nyeusi hizi ni watata sana.
Hauwezi kugomba.
Ngozi nyeusi sisi hapa tunajijua. Alafu kitu kingine, usikae ukategemea kwamba mimi nitakuja kuachana na mke wangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mimi sijakwambia uachane naye.
Ila
Nahitaji tu uwe unanipa faraja kwa kipindi hiki. Kwa sababu sasa hivi niko mpweke sana na matatizo. Naweza hata nikajiua ukashangaa ukaambiwa Wada amekufa. Na stress sana za maisha sasa hivi. Pesa ninayo na kila kitu lakini sina amani. Naomba unifikirie. Hata kama hujaachana na mke wako lakini tu unifariji, unipigie simu, at least ukae hata na mimi. Naweza labda akili yangu ikakaa sawa. Tuwe kama mwanzo ulikuwa unanifariji sana. Mimi mume wangu nilikuwa na matatizo naye sana. Nilikuwa tunakaa ndani lakini hatuna mapenzi yale ambayo yanatakiwa kama ulivyokuwa unanipa wewe.
Walida, mimi nimekuelewa. Cha kufanya naomba tukubaliane jambo moja, kwa sababu hapa ndio sehemu ambapo pana ubaya. Mimi nina mke, nitakuwa na wewe, lakini sintoachana na mke wangu. Sawa Walida? Sintoachana na mke wangu, tukubaliane hilo, kwa sababu chanzo cha matatizo ya ndoa nyingi kuvunjika na watu kuanza kwenda kwa waganga kulogana ni kwa sababu ya kuingilia ndoa za watu. Kama uko tayari, mi bencha sina shida. Ha?
Kweli.
Kweli?
Unakumbuka sehemu ambayo tumetokea mimi na wewe? Msoto ambao tumekula mimi na wewe. Tumelala na njaa mara ngapi? Tunapeana moyo kwamba tusikate tamaa. Yote kwa yote tunahangaika, tunaumiza kichwa pamoja. Tunaahidiana mambo mengi. Hadi mimi napigiwa simu kwamba nimerudishwa kazini. Ninaenda kazini kufanya kupambana. Leo ninarudi nakutana na majanga kama kweli kweli. Inaingia akilini kwa mtu yeyote kweli. Leo mimi nitakubali kwamba mke wangu rudi. Ndugu zangu na jamii inanizunguka, unadhani itanichukuliaje? Au kama ni wewe, mimi ungesikia nimezaa na mwanamke mwingine nje, ungenichukulia vipi? Sema ule ukweli. Nyie ndo mnasababisha vijana wengi wanakosa imani na wanawake. Vijana wengi wanasema hawataki kuoa. Na mbona hauendani na hivi vitu lakini Vivian? Hauendani hata kidogo.
Spencer, naomba mimi siwezi kurudia tena. Naomba basi unisamehe. Nisamehe Spencer, niko chini ya miguu yako, sitarudia tena.
Sikia.
Naomba nisamehe mume wangu.
Naomba nisikie. Mimi nipe muda nifikirie, alafu nitakujulisha. Tafadhali nipe muda. Kwa leo sina jibu lolote la kukupa. Tafadhali naomba nipe muda.
Habari za mume wako zinaingiaje hapa? Eh? Tushaongea tukamaliza. Tena unaniambia habari za mume wako?
Kwa kazi gani Galton kubwa mno ambayo inakufanya wewe wiki nzima usionekane hapa wala simu usinipigie? Aya, labda usinipigie lakini ipatikane mimi nikupigie nikupate. Unategemea mimi naishi maisha gani sasa? Nikikwambia kila siku nipeleke kwako hutaki.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana.
Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh.